Diwani wa kata Njombe mjini Latanga Nyagawa amehitaji jamii kusimamia jukumu la malezi bora kwa watoto na kukemea fikra za imani za kishirikina katika masuala mbalimbali yanayoendelea katika jamii yao. Ametoa wito huo akiwa na wananchi wa mtaa wa Kambarage mjini Njombe ambao wamefanya mkutano wa robo ya tatu ya mwisho ya mkutano mkuu wa mapato na matumizi kwa mwezi wa 9 hadi mwezi wa 12 mwaka 2023. Diwani huyo amesema kwa sasa wameibuka watu kutoka nje ya mkoa wa Njombe wakidai kutoa chawi, ambapo amewataka wananchi wake kutojihusisha na watu hao kwani wanafanya utapeli na kusababisha migogoro katika jamii.
Ni malezi ya watoto. Naomba jamani, watoto wetu tuliowazaa tuwalee. Ukipata mtoto mlee vizuri. Kuna imani hii, watoto wetu wanakwenda mitaani, kishafunga shule inakuwa ni balaa. Watoto wamesambaa mitaani kote, yaani hawana ulinzi mkubwa. Nimepata habari juzi kwamba kuna mtoto mmoja, mtu alipita njiani akaona anazubaa, akachukua akaenda naye. Kule Mjimwema kuna mtoto alikuwa barabarani anatembea bila ulinzi, jamaa walimchukua mpaka leo hajarudi yule mtoto. Duniani kote wakitaka kuumiza wewe mzazi, wanapiga panapouma, wanapiga mtoto. Na sisi Wabena, Wakinga, Wapangwa tuliopo hapa tutaishia tu uchawi. Kuamini uchawi karne hii sio sawa.
Amesema kwa sasa serikali inafanya jitihada kuhakikisha shule zinajengwa katika kata hiyo, hivyo watoto wapelekwe shule ili kuondokana na ujinga, na amewataka wananchi wote kumwabudu Mungu kwa dini zao na kusisitiza kwamba suala la lambalamba linaloendelea katika baadhi ya maeneo mjini halitoruhusiwa katika kata hiyo, hivyo watoto wapelekwe shule ili kuondokana na ujinga.
Ndio maana tunahangaika kujenga shule, tujenge shule ili watu waelewe, tuache imani za kishirikina Njombe. Hivi wewe uko Njombe hapo unasikia mama yako huko msitu amepigwa viboko, utafurahi? Eti washirikina, utafurahi? Acheni hayo mambo.
Hoja nyingine muhimu iliyoibuka katika mkutano huo ni wananchi kuiomba serikali yao kuangalia mpango wa kuugawanya mtaa wa Kambarage, wakidai kwamba ni mkubwa, hali inayopelekea kucheleweshewa kwa upatikanaji wa baadhi ya huduma. Hapa mwenyekiti wa mtaa huo wa Kambarage alilazimika kuwainua baadhi ya viongozi wenzake kusaidia ufafanuzi katika jambo hilo.
Lakini jukumu ni la kwako mheshimiwa. Lakini hata juzi tulikuwa kwenye kikao. Nimuite mwenyekiti mmoja wa tawi. Juzi tuliongea haya mambo ya kata na stendi ili muamini serikali inafanyaje? Inafanya kazi. Ajibie tu hilo alafu tusome huku tufunge mkutano. Sawa jamani?
Jamani, Kamwene bani, kwa jina naitwa Wile Macrin Mwakalasia, mwenyekiti wa Nyika Mtwe, tawi la Nyika Mtwe. Juzi tulikuwa na kikao cha mabalozi, lakini tuliunganisha na mambo mengine mle. Kweli tuliongea kuhusu kata. Kweli hapa tumezoea kuongea kila siku kwa Njombe mpaka tumeacha sisi wenyewe tu mtaa mmoja, mwenyekiti wetu mmoja, lakini hatuzikani. Uyelevale kule ukifa wanapita, tunajua nani ndio tuende tukazike. Block X, Geleke, Majengo, kuja hapa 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 na Kambarage. Tuliongea hivi, kuna maswala tumeandika, tunaandika mtasari kidogo. Najua kwa kuunda kata ni gharama, kwa sababu sema tu Block X kule tukapeleka mkurugenzi nani mtendaji, pesa inabidi ajiriwe na mkurugenzi. Nyikamtwe mtendaji, Kambarage mtendaji, Derevale mtendaji, Gereke mtendaji, ni gharama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevifanya, lakini vitakuja taratibu. Ni hilo tu.
Sawa ndugu zangu, ili mjue mchakato upo.
Swala la kata halina mjadala. Nimeona sasa hivi serikali imeanza kutoa mawazo juu ya kugawa maeneo ya kiutawala. Na Njombe, nikuhakikishie viongozi wetu wa chama kata Njombe mjini wanaendelea kufikiria hili jambo ili muda sio mrefu Kambarage iwe ni kata. Hatuna namna. Kwa hiyo swala hili ni muhimu sana tukalijadili. Mimi mwenzenu kama diwani naunga mkono 100% kata izaliwe eneo hili, lakini kwa utaratibu.
Mimi ni Witness Leganya.